Wa 2024. Kumbuka kuna mengi sana yaliyopita, na hii ni sehemu yetu ya kumshukuru Mungu kwa njia ya bahasha hizi au sadaka hizi kwa kutumia bahasha. Karibuni.
Nasikia kuitwa na sauti yako,
Utakuwa umeketi hapo wakati wanaimba, chukua bahasha yako,
sema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu.
inua mkono upewe bahasha tafadhali. Kuna mikono kule wazee wa kanisa.
Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia kuitwa na sauti yako, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu.
Wazee wa kanisa, sijaona wazee kule juu.
Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe
Yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa, anasema
yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa. Anasema njoo kwangu nikurejeshe,
nikurejeshe, nikurejeshe, anasema
nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe,
nikurejeshe, nikurejeshe, anasema
nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe,
nikurejeshe, nikurejeshe,
nikurejeshe, nikurejeshe.
anasema
Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe,
nikurejeshe, nikurejeshe, anasema
nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe.
woza, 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 nikurejeshe. Twende na wewe, twende.
Yeah, nikurejeshe, nikurejeshe, anasema njoo kwangu nikurejeshe, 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 anasema njoo kwangu nikurejeshe.
Nataka kufanya maombi. Watu wote tumeshapata bahasha. Kama hujapata bahasha, inua mkono tafadhali. Kama bado hujapata bahasha, inua mkono. Kumbuka tu kwamba hii sadaka ya shukrani kumshukuru Mungu kwa kumaliza mwaka huu tunaotegemea kumaliza kwa imani, dakika chache zimebaki, ni muujiza. Mwambie mwenzako ni muujiza. Kuna wengi ambao walilala ukashangaa tu kwamba hawapo, sio? Yaani walilala na wanakuambia alienda kulala hakuamka tena. Tulikuwa naye hapa akaanguka, hayupo tena. Kwa hiyo ukiona umepata nafasi ya kuwa na uzima na afya na unapewa nafasi ya kusogea madhabahuni kumshukuru Mungu, sio nafasi ya kuacha. Sio nafasi ya kuacha. Jina la Bwana libarikiwe. Kama unatafakari vizuri na kufikiri sawa sawa, hutaacha. Lakini kuna watu pia ambao mioyo yao imepinduliwa. Kwa hiyo chochote ambacho Mungu anafanya anaona kwamba ni sawa, yaani anaona kwamba alistahili, lakini kiukweli ni kwamba hatukustahili. Si ndio wapendwa, eh? Ndio maana tunaimbaga pale, nalistahili kupotea lakini nahurumiwa, Mungu amenipatanisha na yeye kwa Yesu Kristo. Hivi vyote vyatoka wapi? Hivi vyote vyatoka wapi? Nasema ni huruma tu, Nasema ni huruma tu. Bwana asifiwe. Naamini una bahasha yako sasa, sio eh? Naomba usimame na hiyo bahasha yako mpaka kule juu, simama mpaka kule juu, simama. Natamani kwa dakika chache tumshukuru Mungu kwa neema yake ili tutoe sadaka. Tukishatoa sadaka, tuna vipengele vya kumwabudu Mungu pamoja na maombi tutakwenda navyo mpaka kuingia mwaka mpya. Amen. Ili tuweze kwenda vizuri. Kamata tu sadaka yako ili tupate nafasi hiyo ya kumshukuru Mungu tena. Damu yako na sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha. Mwokozi, Mwokozi utani, sema damu yako nategemea, yote chini, yote chini ya Mwokozi wangu mimi Nashukuru Yesu, nashukuru Bwana. Yesu ndio Bwana. Nashukuru Yesu, nakushukuru Bwana. Yesu ndio Bwana. Yesu, nakushukuru Bwana. Haleluya. Nashukuru na Baba, mimi nashukuru Yesu, nashukuru Bwana. Oh Yesu, kwa ulinzi wako Bwana, ndiyo Bwana wangu, kwa amani ulionipa Bwana, nashukuru Bwana, nashukuru Bwana, nashukuru Yesu. Baba, mimi ninakushukuru Yawe, nashukuru Bwana, umelinda na watoto wangu Yehova, umelinda na kazi yangu Yesu. Yesu ndiyo Bwana, Yesu ndiyo Bwana, umenipa na uzima. Baba, mimi nakushukuru Yawe, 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 Yesu, nakushukuru Bwana. Orapa ya sata baba basika oriandarabakuriandorobosiki. Hebu mshukuru Bwana kwa kinywa chako tena, mshukuru Bwana kwa kinywa chako. Achilia moyo wako mbele za Bwana, hata kama una maneno mengi ya kusema, mwambie Bwana asante, asante, asante. Hebu mshukuru Bwana. Tafakari uzima ulio nao, tafakari afya ulio nayo. Hata kama ulipita kwenye magonjwa, wako waliopita kama wewe leo hawapo. Wewe mshukuru Mungu. Kumbuka kushukuru kunamfanya Mungu atende muujiza mwingine tena kwenye maisha yako. Wewe mshukuru Bwana hata kama hakujibu kama ulivyotaka. Mshukuru Bwana, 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 mshukuru Bwana. Mwambie Bwana nakushukuru. Rapo popo saka ikandaraba kuriandorobosi. Baba wa neema na rehema, sisi wanaume na wanawake wa usharika huu, sisi familia ya kura ya hapa Kijichi, Bwana, pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu. Ni wewe peke yako e Bwana. Tukihesabu Januari, tukihesabu mwezi wa pili, tukihesabu mwezi wa tatu, tukihesabu mwezi wa nne, tukihesabu mwezi wa tano, tukihesabu mwezi wa sita, tukihesabu mwezi wa saba, tukihesabu mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12, tulipotazama vyombo vya habari tumeona majeneza yakipita, watu waliokufa. Tulipotazama vyombo vya habari tuliona ajali zilizotokea, viwiliwili vikaenda kule, vichwa vikaenda kule, wengine hawana mikono. Oh Jehova, nasi tukapita barabara hizo, tulipanda magari hatukuangamia, tulipanda magari hatukufa, tulipanda magari hatukufa. E Bwana, wako ambao walilazwa kwenye vitanda vile vile ambavyo tulilazwa hawakuinuka tena. Sisi tumeinuka kwa neema yako, kwa neema yako, kwa neema yako, kwa neema yako, kwa neema yako. Tuseme nini mbele ya madhabahu yako Baba? Tunakuja kukushukuru jioni ya leo, tunakushukuru saa hii, tunakushukuru. Pokea sifa, pokea heshima, pokea azama katika kiti chako cha enzi. Peke yako ndiwe uliyefanya, ndiwe uliyetenda. Uzima tulio nao ni kwa sababu ya hiyo neema ya kwako, si kwa sababu ya mtu mwingine yoyote. Peke yako Bwana, wewe ndio uliyefanya, wewe ndio uliyetenda, hayuko mwingine tena kama wewe Bwana. Unastahili heshima, unastahili adhama, unastahili kuinuliwa, unastahili kutukuzwa. Wewe peke yako, peke yako, peke yako ndiyo Bwana. Uzima tulio nao, oh Jehova, maadui walijipanga ili watule nyama zetu, wewe hukutuacha tukawa mawindo ya adui. Walijipanga watumalize, Ukaenda pamoja nasi, ukatushika, ukatuvusha tulipokuta bahari ya Shamu mbele ya maisha yetu, tulipokata tamaa. Oh, mfariji wa kweli uliinuka kwa ajili yetu, ukatusaidia. Hata sasa Bwana umetusaidia, hata sasa Bwana umetusaidia, hata sasa Jehova umetusaidia, hata sasa umetusaidia. Rapo yasata roboshata ikiribabasete reke yesetebo ramashata korobosheterebesete. Ndiyo Bwana, peke yako, peke yako, pokea sifa, pokea heshima na adhama. Tunapotazama watoto wetu, tunapotazama watoto wetu, Bwana, oh, wewe peke yako ndiye uliyekuwa pamoja nasi, hayuko mwingine aliyekuwa pamoja nasi. Bwana, ulitulisha tukala chakula, wako waliokula chakula wakaishia kuumwa, wakaishia kuumwa, wakaishia kuumwa, mpaka wamezikwa kwa kula chakula, hakikukaa kwenye miili yao tena. Yehova, midomo yetu ilipokea chakula, matumbo yetu yalipokea chakula, tukawa salama, tukawa salama, tukawa salama. Tuseme nini sasa? Tuseme nini sasa? Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Wewe ni Mungu peke yako, wewe ni Yehova peke yako, wewe ni Elishadai, hayuko mwingine tena, ni wewe peke yako uliyefanya. Tunakutukuza, tunakuinua. Pokea sifa, pokea heshima, pokea azama katika kiti chako cha enzi. Oh Mungu uliye hai, wako maadui waliinuka, ukatuficha kwa mkono wako. Kama ungelituonyesha leo tusingetamani kuishi tena. Hata wale ambao tuliwategemea kwamba ni watu wema kwetu, walitenda mabaya, walifikiri mabaya, walitenda vibaya. Oh Bwana, tuseme nini? Tunakushukuru. Hebu muadhimishe Bwana, hebu mshukuru Bwana, hebu mshukuru Bwana kwa kinywa chako, hebu mshukuru Bwana. Usinyamaze, sio saa ya kunyamaza. Kumbuka Bwana amekutunza, sio saa ya kunyamaza. Mwambie Bwana nakushukuru, mwambie Jehova nakushukuru. Achilia kinywa chako mbele za Bwana, achilia moyo wako mbele za Bwana. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Usinyamaze hata kama hakujibu yale uliyotaka ajibu, hayo aliyojibu yanatosha, mshukuru. Hebu mwambie asante, maana peke yake ndiye aliyefanya, ndiye aliyefanya. Hebu mshukuru, hebu mshukuru, hebu mshukuru, hebu mshukuru. Mwambie Bwana nakushukuru. Usinyamaze, usinyamaze. Achilia kinywa chako mbele za Bwana, achilia kinywa chako mbele za Bwana. Wewe mwanamke ulioko hapa, achilia kinywa chako mbele za Bwana. Wewe mwanaume ulioko kwenye ibada hii, achilia hicho kinywa chako mbele za Bwana, uone wema wa Bwana katika maisha yako. Katika bonde la uvuli wa mauti alikuvusha. Pale kazini kwako walitengeneza majungu, walitengeneza mambo mabaya ili usiishi tena, walitamani kukufuta. Yesu akakuacha, Yesu akakupigania. Achilia moyo wako mbele za Bwana, achilia moyo wako mbele za Bwana, achilia moyo wako mbele za Bwana. Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Sio saa ya kunyamaza, wala usimtazame jirani yako. Wewe mshukuru Bwana aliyekupa uzima na afya, aliyekutunza. Wewe mshukuru, mshukuru, mshukuru. Mwambie asante, mwambie asante. Usinyamaze, usinyamaze. Rapopoposaka roboshata ikandarabosete. Achilia huo moyo wako, achilia moyo wako mbele za Bwana. Usinyamaze, sio saa ya kunyamaza. Bwana amekutunza, Bwana amekulinda, umekuwa kama ulivyo kwa sababu ya wema wake. Omba, omba, usinyamaze. Omba, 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 omba. Fungua hicho kinywa chako mbele za Bwana, mpaka kule juu omba, mpaka kule juu omba. Mshukuru Bwana, usinyamaze. Rapoposaka ikandarababasaka roboshata bababa repeshetemosata koroboshata rikipako yemesete mandarabasata rikipoko yesete raboshata Ikoroboshete ramosata ikorabashata rebesete besete koroboshata rabawas. Ndio Bwana, peke yako unastahili. Tunapotazama kule kazini, tunaona hatua za maisha yako. Tunapotazama afya zetu, tunaona hatua zako kwenye maisha yetu Bwana. Oh, libarikiwe jina lako. Walipotengeneza mabaya kwa ajili yetu Jehova, wewe ulisimama, ulisimama, ulisimama ukatutetea. Uliinua watu wakapigana kwa ajili yetu, uliachilia malaika wakapigana, wakapigana kwa ajili yetu. Ndio maana tunaishi mpaka leo. Rapo shata baba. Ndio Bwana, pokea heshima na utukufu katika kiti chako cha enzi. Wewe ni Mungu mkuu, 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 wewe ni Mungu mkuu kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye usharika huo, kwenye madhabahu hii, wewe ni Mungu mkuu. Baba, tumekuona, tumekuona, tumekuona. Wewe ni Mungu mkuu kwenye vikundi vya usharika huo, wewe ni Mungu mkuu. Oh, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu. Ropo ya sata. Ndio Bwana, wewe ni Mungu mkuu. Oh, wewe ni Mungu mkuu. Tunaungana na makerubi na maserafi, tunasema tena, wewe ni Mungu mkuu, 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 hakuna kama wewe. Risikipa robo shata baba. Ndio Bwana, pokea heshima, pokea utukufu, pokea adhama, pokea enzi na ukuu, maana hapana mwingine tena kama wewe Bwana. Unastahili, ndio unastahili Bwana, unastahili Jehova, unastahili El Shaddai. Wewe ni Mungu peke yako. Ndio Bwana, ndio Bwana, Ndio Bwana, peke yako unastahili. Ndio yako maeneo uliyotuvusha, wanadamu hawakuweza kutuvusha, walituacha tuaibike. Yesu kasimama kututetea. Hata wazazi hawakuweza kutuvusha, hawakuwa na majibu. Hata madaktari walikosa majibu. Yesu kaleta majibu, Yesu kaleta njia, Yesu kaleta majibu mahali ambako hapana njia. Oh, pokea sifa na heshima na utukufu na adhama. Rapoposiki korobo shatarabobo rikapo ya satababa romo shatarabo rikipaka ya masata risatapo remesheterebobos karabashata. Oh, sikikiki korobo shatarababas. Peke yako, peke yako, peke yako, ndio peke yako Yesu unastahili, unastahili peke yako, unastahili peke yako Jehova. Ropo ya sata, ndio Bwana, Falme mkuu takatifu, Falme mkuu takatifu,
Mfalme, Mfalme mkuu takatifu, Mfalme, Mfalme mkuu takatifu, Mfalme, Mfalme mkuu takatifu, Mfalme, Mfalme mkuu takatifu, Mfalme, Mfalme mkuu takatifu, Mfalme, Mfalme mkuu takatifu, Mfalme, Mfalme mkuu takatifu,
Mfalme
Mfalme mkuu takatifu.
Hebu shika ya bahasha yako, funika macho yako kabisa. Sema, Mungu uliye hai, sina lugha ya kusema wala sina malipo kwa ajili ya wema wako. Katika mikono yangu nimeshika sadaka, ishara ya nje ya kutambua uaminifu wako. E Bwana, e Bwana, saa hii, dakika hizi, naomba sadaka hii iwe ukumbusho kwenye madhabahu yako. Ulikumbuka sadaka ya Habili, ulikumbuka sadaka ya Nuhu, ulikumbuka sadaka ya Kornelio. E Bwana, ikumbuke sadaka yangu usiku wa leo katika ibada hii. Hii ni shukrani yangu kwa ulinzi wako tangu Januari hata saa hii. Mungu uliye hai, napoikaribia madhabahu yako kwa sadaka hii, naomba unipokee katika jina la Yesu. Nimeomba na kuamini, amen. Naomba uketi chini ya uwepo wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Praise team mtatuongoza. Bwana Mungu, nashangaa kabisa tunapoimba wimbo huo na wao ukiimba wimbo huo kwa kumaanisha, na watu wa kanisa watatuelekeza, tutaweka sadaka zetu kwenye vyombo vya sadaka. Na ukishaweka sadaka yako, rudi mahali pako ulipokuwa umeketi, ili tusubiri kuingia mwaka mpya. Na tunapovuka mwaka, kuna watu wana tabia, yaani akishaona imefika saa 6 yeye anachomoka tu, yaani kana kwamba alikuwa anamwambia Mungu, si ushaniona. Hakikisha mpaka baraka ya mwisho kabla hujaondoka hapa ndani. Amen. Hakikisha unafungia ibada hapa ndani, usianze kutoroka ibada kukiwa kumekucha. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Mungu, nashangaa kabisa. Tutaimba wimbo huu kwa kama sala yetu mbele za Bwana, kama sala yetu mbele za Bwana, kwamba tunashangaa hata sasa tuna uzima na afya. Amen. Na tukao tukiimba wimbo huu tukitoa sadaka zetu, na baada ya kutoa sadaka rudi mahali pako. Nataka niweke maelekezo machache hapa ambayo tutakuwa nayo kwenye maombi tunapotaka kuingia mwaka mpya.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa
Karibuni kwa ajili ya kutoa sadaka. Watu wa kanisa tuelekeze watu
nikitazama kama vilivyo nyota nguru, nyota nguru, o vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza wako.
mpaka kule juu, watu wa kanisa kule juu, wazee wa kanisa kule juu gorofani.
Bwana Mungu, Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota nguru,
Asifiwe. Zimebaki dakika chache kuingia, kama dakika 13 hivi, ili tufike saa 6 kuvuka kuingia mwaka mpya. Na nikuombe na nikusihi uwe na utulivu wa kutosha kabisa unapovuka kuingia mwaka mpya, na baada ya kumaliza usiwe na haraka ya kuondoka. Tufunge ibada pamoja, tutoke kwa pamoja humu ndani. Amen. Amen. Natamani tusimame, tutakwenda mbele za Bwana. Tulipokuwa tunataka kutoa sadaka, tumemshukuru Mungu kwa mema mengi ambayo ametutendea, si ndio wapendwa, eh? Lakini natamani kwa dakika chache kabla ya kwenda kwenye ile ombi la kumshukuru Mungu kwamba tumevuka kuingia mwaka mpya, tumuombe Mungu rehema na msamaha. Inawezekana kuna vitu alivyotaka tufanye kwa mwaka huu unaopita hatukufanya kwa kiwango alichotaka. Mungu wetu asifiwe. Inawezekana kwa kiwango kile au kwa level ile ya Mungu aliyotaka tufanye hatukufanya kwa kiwango kile. Kwa hiyo sisi tuende mbele za Bwana anayejua maisha yetu, mwambie Mungu kama kuna mahali ambako hatukufanya kama ulivyotaka tufanye, tunaomba utusamehe kabisa, ututakase kabisa, na utupe neema tena ya kufanya vizuri katika mwaka unaokuja. Amen. Amen. Hakuna kabisa dawa ya kututakasa ila
Ila damu yake
oh, hakuna
hakuna kabisa
dawa
dawa ya Bila damu yake
Oh, hakuna
kabisa,
dawa ya kututakasa ila
damu yake Yesu.
Twaimba, twaimba
Utukufu
una
damu yake Yesu.
oh, milele
milele
Twaisifu hiyo damu yake
Oh, hakuna
kabisa
dawa
dawa ya makosa
ya kututakasa
ila damu yake
ila.
Ila damu yake
Oh, ila damu yake Bwana Yesu, ila
damu yake Yesu.
Hebu inua mikono yako juu, funika kabisa macho yako. Hebu sema na mimi, Mungu uliye hai, niko mbele zako, wewe unanijua. Nimeinua mikono hii, ni ishara ya kusema ya kwamba Mungu unanifahamu mimi kuliko mtu mwingine yoyote. Saa hii na muda huu, zikiwa zimebaki dakika chache kuingia mwaka mpya, Baba ninaomba rehema, Baba ninaomba toba kwa ajili ya mwaka wa 2024. Inawezekana e Bwana ulitaka nikuabudu wewe, sijakufanyia ibada katika roho na kweli. Naomba unisamehe, naomba unitakase kwa damu yako ya thamani. E Bwana, inawezekana kabisa yako maeneo ambayo nilifanya uzembe katika kujifunza neno lako la uzima. E Mungu uliye hai, naomba unisamehe. Semina zilipita, maombi yalipita, na ulinialika, sikuitii sauti yako. Mungu, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu. Baba wa neema na rehema, inawezekana kabisa 2024 katika eneo la matoleo sikutoa sadaka kwa kiwango ambacho wewe umenibariki. Naomba unisamehe kwa damu ya Yesu Kristo ile iliyomwagika pale msalabani. Hiyo damu ya Yesu ndiyo ambayo saa hii ninaiendea, e Bwana, nikiomba rehema, nikiomba toba na msamaha mbele ya madhabahu yako saa hii na wakati huu napojiandaa kuingia mwaka mpya. E Mungu uliye hai, Baba wa neema na rehema, ninaomba unisamehe kabisa kwa damu yako pale ambapo e Bwana sikuwa mwaminifu kama wewe Mungu ulivyokuwa mwaminifu katika maisha yangu. Yako mambo mengi ukinitazama unaona nimepungua, lakini jioni hii, lakini saa hii na majira haya nimeikimbilia sasa neema yako na msamaha wako. E Bwana Yesu, mashitaka yoyote yaliyoandikwa mbele zako kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya mwenendo mzima wa maisha yangu, saa hii Wakati huu, majira haya, ninaita damu ya Yesu iende ikalipe hayo madai, hayo madeni. Damu ya Yesu iende ikalipe, ili e Bwana, ninapoingia mwaka mpya niingie Yehova, sina mizigo yoyote, sina mizigo yoyote, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Chochote kile ambacho adui alipanda kwenye maisha yangu kwa mwaka wa 2024, saa hii ninapovuka kuingia mwaka mpya, hayo yote ninayaacha, ninayakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, unipe kuvuka na hiyo damu yako ya thamani ninapoingia mwaka mpya wa 2025. Damu ya Yesu itembee pamoja na mimi katika maisha yangu. Damu yako ya thamani iende pamoja na mimi katika maisha yangu. Damu yako ya thamani itembee pamoja na mimi katika mwaka huu wa 2025 ambaye Bwana na kwenda kuingia dakika chache zijazo. Tumia mdomo wako mbele za Bwana tena. Omba, unatamani kuingia mwaka mpya kwa namna gani? Bado sekunde chache tuvuke kuingia mwaka mpya, tuvuke kuingia mwaka mpya. Hebu omba, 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 usinyamaze, omba usinyamaze, omba usinyamaze, omba usinyamaze, omba usinyamaze, omba usinyamaze. Bado dakika chache, ikifika kamili nitatangaza na utapiga kelele za shangwe kumshangilia Bwana. Tumia kinywa chako kusema, kusema mbele za Bwana, kusema mbele za Bwana, kusema mbele za Bwana. Tumia kinywa chako kusema mbele za Bwana, mbele za Bwana, mbele za Bwana. Tumia kinywa chako kusema mbele za Bwana, mbele za Bwana. Tumia kinywa chako kusema mbele za Bwana. Shukuru tena Bwana, mwambie Bwana, haya sitaki kuvuka nayo, nataka kuyaacha, nataka kuyaacha, nataka kuyaacha. Ndio, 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 ndio. Na sasa ni saa 6 kamili. Bwana ametuvusha, Bwana ametuvusha. Hebu piga hizo kelele za shangwe mbele za Bwana. Piga, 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 piga. Piga, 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 piga. Piga, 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 piga. Piga ya makofi. Usinyamaze, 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 usinyamaze. Shangilia, mshangilie, mshangilie. Shangilie Bwana, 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 shangilie Bwana. Shangilia, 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 usinyamaze, shangilia, usinyamaze. Piga, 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 piga ya makofi, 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 piga tena, piga, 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 piga. Ndio, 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 ndio. Baba asante, Yesu asante, umetuvusha, umetuvusha, umetuvusha kwa neema yako, umetuvusha kwa wema wako, umetuvusha kwa rehema yako, umetuvusha kwa uaminifu wako, umetuvusha kwa pendo lako, umetuvusha kwa neema yako. Ndiyo Bwana, umetuvusha kwa neema yako. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea heshima na adhama na utukufu. Hakuna tena kama wewe, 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 kama wewe. Hakuna, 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 hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Hayupo, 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 hayupo. Peke yako, hayupo, hayupo kama wewe. Peke yako Jehova, wewe peke yako, hakuna mwingine tena, hakuna mwingine tena. Unastahili sifa, unastahili heshima, unastahili adhama, unastahili sifa, unastahili adhama, unastahili sifa, unastahili adhama, unastahili sifa, unastahili adhama. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Kwa damu ya Yesu. Baba, pokea heshima na utukufu na adhama katika kiti chako cha enzi. Raposakarabashi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu inua mikono yako juu alafu tulia mbele za Bwana. Mungu uliye hai, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, msaada juu ya msaada. Mwimba Zaburi alisema, nitainua macho yangu nitazame mlima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, asiyeuacha mguu wako ukasogezwa, asiyekutoa ukawa mawindo katika meno yao. Oh, jina lako libarikiwe. Mungu uliye hai, sisi familia ya usharika wa Kijichi tunakutukuza wewe, tunakuinua wewe, tunakurudishia sifa na heshima na utukufu na azama na uweza na mamlaka na ukuu na utisho na upako na uweza, maana unastahili wewe. Katika jina la Yesu pokea sifa na heshima. Mungu uliye hai, mfalme wa neema na rehema, tufanye kwa watumishi wako tena kwa mwaka wa 2025. Sifa na heshima na utukufu na adhama ni za kwako. Hebu sema, Bwana Yesu, asante kwa kunipa kuona mwaka huu wa 2025. Ni maombi yangu unisaidie, unipe neema ya kukutumikia wewe kwa uaminifu katika maisha haya. Kwa jina lako takatifu nimeomba na kuamini, amen. Pe Yesu makofi ya shangwe. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nitangaze hapa, tulivyokuwa tunajiandaa kuingia mwaka, nimekuwa nikimwomba Mungu sana kwamba Mungu, tunapovuka mwaka una neno gani la kutupa kutembea nalo kama usharika kwa mwaka wa 2025. Bwana Yesu asifiwe. Na neno ambalo Bwana ameweka moyoni mwangu na akanipa tuweze kutembea nalo kwa mwaka huu. Kwa hiyo kwenye eneo kubwa la mafundisho yetu tutajikita hapo. Neno letu la kutembea nalo na kauli mbiu yetu ya usharika ni moyo wa ibada. Mwambie mwenzako moyo wa ibada. Mwambie tena moyo wa ibada. Moyo wa ibada. Na mstari wetu wa kusimamia unasema Mungu ni roho, nao wanaomwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Ile Yohana sura ya 4 mstari wa 24 ndio mstari wetu wa kutembea nao. Mungu ni roho, wanaomwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Pe Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotaka kumaliza hapa, baadaye nitatoa tu nafasi chache hapa, press team atapiga pambio hapo, tusalimiane hapa ndani alafu tufunge ibada. Si ndio wapendwa eh? Si ndio wapendwa? Mwambie mwenzako sina haraka, nimeingia kwa amani mwaka mpya. Bwana Yesu apewe sifa. Katika usharika mzima tutakuwa na agenda kulingana na neno ambalo Mungu ametupa. Tutakuwa na agenda 5. Na hizi pia viongozi wa jumuiya nitawapa, kila mnapokutana kwenye jumuiya mtakuwa mnaziombea. Ni agenda 5 za kuomba kwa ajili ya usharika wetu. Agenda ya kwanza na zitakuja kwenu ni kumwomba Mungu atuwezeshe kumfanyia ibada katika roho na kweli. Mungu atuwezeshe kumfanyia ibada katika roho na kweli. Jambo la pili, agenda ya pili ya kuomba, Mungu aachilie upako wa utoaji juu yetu Tuweze kumtolea kwa ukamilifu kama anavyotaka. Agenda ya tatu ya maombi, Mungu atupe maongezeko katika maeneo ya mwilini, rohoni na katika ibada. La nne, Mungu atupe mana fresh, chakula fresh. Kila tunapokutana kwenye ibada, Mungu alete ufunuo fresh, neno fresh la wakati, la saa, kwa ajili ya mahitaji ya mioyo yetu. Haleluya. Na jambo la mwisho, Mungu aifanye madhabahu hii kuwa makimbilio ya watu. Kila atakayefika kwenye madhabahu hii asitoke kama alivyoingia. Haleluya. Simama tuombe ya mambo matano mara moja hapa. Nakuongoza tu kwa dakika chache hapa, alafu nikimaliza tu praise team mjiandae pambio zuri ambalo watu wataimba kwa ajili ya kumshangilia Mungu kwa dakika 5 hivi, watu wasalimiane hapa ndani na kutekana heri ya mwaka mpya. Tufunge ibada kwa baraka ya Haruni. Hebu inua tu mikono yako, sema: Baba, katika jina la Yesu, tunakuja mbele ya uso wako, tunakushukuru kwa neno ambalo umeliachilia kwa ajili ya mwaka huu, kwamba e Bwana unataka tukufanyie wewe ibada katika roho na kweli. Katika jina la Yesu Kristo, Baba, ninakuomba utuwezeshe kukufanyia wewe ibada katika roho na kweli katika usharika wetu huu wa Kijichi. Baba wa mbingu na nchi, tunakuomba uachilie upako wa utoaji juu yetu kama kipindi cha Musa wakati wa kujenga hema pale jangwani, watu walitoa sadaka mpaka wakaambiwa basi wasitoe tena. E Bwana, utupe maongezeko katika ibada za Jumapili, katikati ya wiki, watu waokolewe, watu wakaponywe kwa damu ya Yesu. E Mungu uliye hai, haya ni maombi yetu kila tutakapokutanika katika ibada, katika maombi, katika Bible study, katika semina. Bwana wa majeshi, utupe mana freshi, utupe mkate wa kila siku kwa ajili ya maisha yetu. E Mungu uliye hai, maombi yetu ni haya, uifanye madhabahu hii ya usharika wa Kijichi kuwa ni makimbilio ya watu. Watu watoke kaskazini, watu watoke kusini, watoke magharibi, watoke mbali kabisa, katika ncha nne za dunia, wakimbilia madhabahu hii. Kila atakayeingia katika madhabahu hii, hata kama hakuna mtu, e Bwana, akutane na nguvu zako, akutane na uponyaji wako, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, tumeomba na kuamini. Amen.
Umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu. Umenibeba,
Hakikisha umepata watu wa kusalimiana nao kabla ya kutoka hapa ndani. Mtakie baraka za Bwana. Na kwa sababu mtakie baraka za Bwana, hakikisha umemtakia mwenzako baraka za Bwana. Praise team, twende. Hakikisha watu watano wangapi mwapa haifa.
umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu.
Baba
Umenibeba, umenibeba,
Umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu. Umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu.
umenibeba,
Umenibeba, umenivusha, umenivusha, ni mkono wa Mungu.
umenivusha, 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 ale ale,
Umenivusha, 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 ni mkono wa Mungu.
umenivusha. Come on.
Umenivusha.
Haikuwa rahisi kuvuka mwaka, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haikuwa Chini kidogo, chini, magonjwa chini, kila kitu chini, kila kitu chini, hatutaumwa chini. Ainuka juu, juu, doze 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 doze, come on, chini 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 chini. Bwana Yesu anaokoa, anaokoa. Upende usipende, Bwana Yesu anaokoa. Bwana Yesu anaokoa. Kijiji yote Bwana Yesu anaokoa. Bwana Yesu anaokoa. Upende usipende, Bwana Yesu anaokoa. Chini chini kidogo, chini chini chini. Afu tunaenda hivi. Upendo wa Yesu wanizunguka. Twende, 1 2. Upendo wa Yesu wanizunguka huku na kule kama mawimbi. Upendo wa Yesu wanizunguka. Jitabirie tena, jitabirie tena, jitabirie tena. Ale huku na kule na kule na kule. Upendo, upendo wa Yesu wanizunguka. Magharibi, kusini, mashariki kote. Upendo wa Yesu wanizunguka. Huku na kule. Upendo wa Yesu wanizunguka. Kulia, kushoto, nyuma na mbele. Upendo wa Yesu wanizunguka. Ale huku na kule. Upendo wa Yesu wanizunguka. Come on. 1, 2, 3. Luwa, luwa, luwa. Luwa, luwa, luwa. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Cheza kwa Bwana. Cheza kwa Yesu. Siku ya furaha ni leo, saa ya ushindi ni sasa.
Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka.
Doze, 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 doze. Tukisema ndugu yangu furahi, unamtafuta jirani, sawa? Unamwambia ndugu yangu furahi. Leo ni siku ya ushuhuda, siku ya furaha ni leo, saa ya ushindi ni sasa.
Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka.
Mwambie tena, siku ya furaha ni leo, saa ya ushindi ni sasa.
Ndugu yangu furahi,
Hata mimi nafurahi,
utukufu wa Bwana unashuka.
Kabila la Yuda aliyepokea mamlaka. Asifiwe Bwana, Bwana Yesu milele ndiye Bwana. Utukufu we,
Utukufu wake Bwana aliyepokea mamlaka.
Asifiwe
Bwana Yesu milele ndiye Bwana.
milele na milele, milele na milele, oh milele na milele, milele na milele, milele ndiye Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya, nisikilize. Vijana mko hapa? Na washarika mko hapa? Mwambie mwenzako Jumapili ya mwisho wa mwezi wa kwanza saa 8 mchana takuwa na ibada ya sifa hapa, itaratibiwa na vijana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tarehe 26 tuna ibada moja peke yake. Tukimaliza ile ibada ya asubuhi saa 8 tunarudi hapa ndani. Tutakuwa na sebene ambayo sio ya kawaida. Amen. Naomba tufanye maombi ya mwisho. Wazee wa kanisa wote waje hapa mbele. Wazee wa kanisa, viongozi wa jumuiya, viongozi wa vikundi, sogea hapa madhabahuni. Na washarika, simama kule uliko, inua mikono kwa ajili yao. Hawa ni viongozi wetu, tuwaombee. Na baada ya hapo tunafunga ibada kwa baraka ili saa 1 turudi kwa ajili ya ibada hapa na chakula cha Bwana. Amen. Leta na hizo sadaka kabisa. Usiondoke, hatujamaliza ibada. Wazee wa kanisa wote wasogee mbele, viongozi wa jumuiya, viongozi wa vikundi, sogea hapa madhabahuni. Ukiweza pigeni magoti hapa kwenye mto. Washarika, inua mikono yako huku. Parishweka sijui yuko wapi? Parishweka huo huku. Sogea huku, sogea kwa madhabahuni niliko huku. Viongozi wengine kama hamjatoshelezea kupiga magoti, simameni nyuma yao. Viongozi wa jumuiya wote na viongozi wa vikundi, simama hapa, na wazee wa kanisa piga magoti. Parishweka njoo huku. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa washarika, hawa ni viongozi wetu. Wazee wa kanisa wanafanya kazi kwa niaba yetu, si ndio? Wanatuongoza, wanapanga vitu. Tunajua tuwaombee hapa. Mwaka unaokuja wapange vitu ambavyo vinatekelezeka. Na Mungu awape kusimamia kwa uaminifu yale ambayo tunakubaliana. Viongozi wa vikundi wasimamie vikundi kwa uaminifu. Mungu awape hekima na maarifa ya kutuongoza. Viongozi wa jumuiya, Mungu awashike, awaongoze katika utumishi wao. Amen. Amina wapendwa. Haya maombi ndio tutakayoomba hapa sasa hivi, na baada ya hapo tutafunga ibada. Mungu uliye hai, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakuja mbele yako saa hii na wakati na majira haya. Tazama mbele ya madhabahu hii, wako wazee wa kanisa, wako viongozi wa vikundi, wako viongozi wa jumuiya. Hawa ni watu muhimu katika usharika wetu, ni viungo muhimu kati ya ofisi ya usharika, ofisi ya mchungaji na hao wengine wote. Baba, ninakuja mbele yako saa hii na wakati huu, ni maombi yangu mbele za uso wako. Naomba hekima yako ikawe juu yao, naomba ulinzi wako ukawe juu yao, naomba amani yako ikawe juu yao, naomba damu yako ya thamani ikawe juu yao, naomba ule ulinzi utokao madhabahuni pako ukawe juu yao, naomba ile neema ya kwako e Bwana ikawe juu yao, naomba hekima na maarifa vikawe juu yao. Roho Mtakatifu ukawaatamie, ukawaongoze, ukawapiganie. Tunza familia zao, tunza kazi zao, tunza biashara zao, tunza mipango walio nayo, na kila wanachokitenda kikabarikiwe na wewe. Amani ikatawale katika familia zao kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tumeomba na kuamini, amen. Pe Yesu makofi ya shangwe. Haya, Frank, shika mic. Naomba wazee wa kanisa mtasimama hapo, mtainua mikono madhabahuni.
Sisi watumishi tunapiga magoti hapa, ninyi washarika tuombeni. Omba kwa ajili yetu, omba ulinzi wa Mungu juu yetu, omba Mungu aendelee kutubariki, omba Mungu atupe ushirikiano pamoja, tuishi kwa amani hapa ndani. Amen. Kwa inua mkono wako, Frank, ongoza maombi na wenzako. Haya, mtaomba kwa ajili yetu sasa.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa upendo, sante kwa ajili ya makuhani e Bwana ambao umewaweka kwenye hii madhabahu kwa majira haya, msimu na wakati e Bwana, tunawasogeza katika mikono yako iliyo mitakatifu e Bwana. Mungu uwe pamoja nao, walinde e Bwana, watunze e Bwana, tunza familia zao, tunza kazi za mikono yao, tunza ile mbegu ya utumishi ambao Mungu umeiweka ndani mwao, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Tunawafunika kwa damu yako ya thamani, tunafunika familia zao kwa damu yako ya thamani, tunafunika mipango yao na kazi walizo nazo kwa damu yako ya thamani e Bwana. Mkono wako ulio na nguvu, mkono wako ulio hodari uende pamoja nao kwa mwaka 2025, usiwapungukie e Bwana, wakaone baraka katika utumishi wao, wakaone kufanikiwa katika utumishi wao, wakaone kupiga hatua katika utumishi wao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Uwe pamoja nao kila mahali watakapokanyaga, kila mahali watakapokuwa, kila mahali watakapoenda. E Mungu uliye hai, uwe pamoja nao, mkono wako ulio hodari waongoze mchana na usiku, waongoze kila saa, kila sekunde, katika jina la Yesu. Jumapili zote ambazo Mungu umewapa kusimama katika madhabahu zako, na muda wote Bwana uliowapa kutumika katika madhabahu yako, ukawaongoze, ukawatumie, ukawaimarishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mkono wako ulio hodari ukawe juu yao na familia zao na watoto wao na kila kitu wanachokifanya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Sante Bwana kwa ajili ya neema yako, utukufu na nguvu na heshima tunakupa, maana unastahili. Amina.
Ibada, sehemu ya mwisho ya ibada pale tumalize ili niweze kutoa baraka ya Haruni tunapokwenda nyumbani. Sasa kuna ile zaburi ya pale, ile ya mwisho pale, zaburi ile ya kupokezana pale, naomba tupokezane ukurasa ule wa 380. 380. Ni zaburi ile ya 90 kwenye vitabu vyetu.
Tutasoma hii Zaburi kwa kupokezana. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia. Wamrudisha mtu mavumbini, maana miaka 1000 machoni pako
Kama siku ya jana ikiisha kupita,
wagharikisha huwa kama usingizi.
kama majani yameayo,
Asubuhi huchipuka na kumea.
jioni yakatika na kukauka,
Maana tumetoeshwa kwa hasira yako,
na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa.
umeyaweka maovu yetu mbele zako.
Siri zetu katika mwanga wa uso wako.
Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako.
Tumetoweshwa miaka yetu yote kama kite,
Siku za miaka yetu ni miaka 70,
na ikiwa tuna nguvu ni miaka 80.
na kiburi chake ni taabu na ubatili.
Maana chapita upesi tukatokomea mara.
Nani ajuaye uweza wa hasira yako?
Na ghadhabu yako kama ipasavyo kichwa chako.
Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu.
Tujipatie moyo wa hekima,
Ee Bwana, urudi hatarini.
wahurumie watumishi wako,
Utuhurishe asubuhi kwa fadhili zako.
nasi tutashangilia na kufurahi siku zetu zote,
Furahishe kwa kadiri ya siku ulizotesa.
kama miaka ile tuliyoona mabaya,
Mateso yako na yaonekane kwa watumishi wako,
na adhama yako kwa watoto wao.
na uzuri wa Bwana Mungu wetu juu yetu.
Na kazi za mikono yetu tufanye thabiti, naam kazi za mikono yetu uthibitishe.
Baba yetu.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimia huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Bwana nasikia kwamba umebariki wengi, nami nakuomba sasa nibariki na mimi, na mimi, na mimi, nibariki na mimi. Walioketi naomba tusimame. Heri ya mwaka mpya. Heri ya mwaka mpya. 2025 uwe ni mwaka wa baraka na mafanikio kwako. 2025 Bwana akutetee na kukupigania. 2025 damu ya Yesu inene mema juu yako na uzao wako. 2025 kila milango iliyofungwa ikafunguliwe iwe wazi mbele yako. 2025 Bwana akakupe kibali na upendeleo wa pekee kila mahali utakakopita. 2025 Bwana aulinde uzao wako na kizazi chako kisiwe mawindo ya adui. 2025 Bwana aipiganie elimu ya watoto wako. 2025 Bwana akufanikishe katika malengo yako yote ulio nayo, uso wake uende pamoja na yeye. Yule Bwana aliyevuka pamoja na Musa katika bahari ya Shamu avuke na wewe mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, na atupe neema tena mwezi wa 11, na kwa neema yake atupe tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka wa 2025. Yule Mungu aliyetangulia kuvuka mbele ya Yoshua katika mto Yordani kuimiliki nchi ya ahadi, akawavusha wana wa Israeli, akuvushe na wewe aliyetembea na wao kwa miaka 40 jangwani, viatu havikuchakaa, nguo hazikuchakaa, akulishe, akunyweshe, akulaze, akuatamie, akupe afya njema, akuponye na magonjwa, aukomboe uhai wako na kaburi, yakawe mema kwako katika jina la Yesu. Na upokee baraka za Bwana wewe unayempenda na kumtegemea. Bwana akubarikie na kukulinda katika mwaka wa 2025. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili katika mahitaji yako yote mwaka wa 2025. Bwana akuinulie uso wake, akupe amani katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Pe Yesu makofi ya shangwe. Bwana akubariki, Bwana akutunze, Bwana akunenee mema. Amen. Asante. Haya, praise team, pambio la kuchangamka, watu waende nyumbani. Mwambie jirani yako kesho, mwambie baadaye ibada ya chakula cha Bwana. Amen. La pili mwambie tarehe 26 usisahau. Asante.
Milele na milele, milele na milele. Oh, milele na milele, milele na milele, milele na milele na milele.
Matendo yako Bwana ni makuu